Bwana asifiwe sana. Nikuonyesha kitu. Angalia Wafalme wa Kwanza sura ile ya 18 kuanzia mstari wa 21, uone Mungu alivyojitofautisha na miungu. Hebu tuanzie wa 17, maana tuko darasani tunamwabudu Mungu na tunajifunza. Amen. Mstari wa 17 anasema, ile andika kuanzia 21, ila mimi nitasoma kuanzia 17. Ikawa Ahabu alipomwona Eliya, Ahabu akamwambia, je, ni wewe ewe mtabishaji wa Israeli? Naye akajibu, si mimi niliyewatabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa kuwa mmeziacha amri za Bwana, nawe umewafuata Mabaali. Basi sasa upeleke watu unikusanyie jamii ya Israeli katika mlima wa Karmeli, na wale manabii wa Baali 450 na wale manabii wa Ashera 400 walao chakula mezani pa Yezebeli. Basi Ahabu akapeleka watu kwa wana wa Israeli wote, akawakusanya manabii pamoja katika mlima Karmeli. Sasa angalia mstari wa 21. Naye Eliya akawakaribia watu wote, akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana huyu ambaye tulikuwa tunamwimba, hakuna mwingine kama wewe, si unasikia? Anasema mtasitasita kati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni, fuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Amen. Unaanza kuona tofauti. Mtumishi wa Mungu, nabii wa Bwana, Mungu wa kweli yuko mmoja. Manabii wa miungu wako 400 na ngapi? Tofauti. Mungu anajitofautisha na miungu. Mimi nabii wa Bwana niko mmoja, wa Baali wako 400 na ngapi? Hakuna nguvu ya miungu itakayokushinda ukiwa na huyu Bwana. Hakuna nguvu ya miungu itakayokushinda ukisimama na huyu Bwana. Haijalishi uko peke yako mahali gani, lakini kama unaye Bwana, haijalishi majeshi na vikosi vya miungu vimekusanyika juu yako, hakuna vitakavyokushinda. Eliya akasema, mimi niko mwenyewe, nyie mko 150, tukipiga hapa katikati tuone. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tukutane hapa katikati tuone. Mimi niliye peke yangu, Mungu wa kweli, nabii wa kweli, na nyie 450 wa miungu, hebu tukutane hapo uwanjani. Bwana asifiwe sana. Anasema nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni 450. Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili, wao na wajichagulie ng'ombe mmoja, wamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini. Nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana, huyo Bwana ambaye tumetoka kusema hakuna aliye kama yeye. Nitaomba kwa ajili ya huyo Bwana, huyo Bwana ambaye Daudi alikwenda naye akakutana na Goliathi. Bwana huyo huyo mimi nitaomba kwa jina lake, nitasimama na jina la huyo Bwana, nyie simameni na majina ya Baali yenu. Akasema mimi nitaliita jina la Bwana, nyie liiteni jina la miungu yenu ya Baali. Na Mungu yule ajibuye kwa moto na awe ndiye Mungu. Watu wote wakajibu wakasema, maneno hayo ni mazuri, Eliya, ni mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Eliya akawaambia manabii wa Baali, sasa kwa sababu mmesema sawa, jichagulieni ng'ombe mmoja basi, mkamtengeneze kwanza. Anzeni nyie kwa sababu nyie ni wengi. Mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndio wengi. Mkaliitie jina la Mungu. Wengi wape? Eliya alikuwa ananiambia wengi wape, anzeni nyie Bwana, wengi wape. Haleluya. Wengi wape, anzeni nyie, nyie mko wengi, anzeni nyinyi kumuita Mungu wenu, maana wengi wape. Wakasema okay Eliya sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakamtwaa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza, wakaliitia jina la Baali tangu asubuhi hata dhuhuri, wakisema, e Baali utusikie.
Lakini hapakuwa na nini? Sauti wala aliyejibu. Mwandika Zaburi akasema wana midomo na makoo lakini hawana nini? Hawana nini? Ingawa sanamu zina makoo lakini hamna nini? Manabii wa Baali wanaanza kuita lakini hakuna aliyejibu. Wana masikio lakini hayasikii. Wanaita manabii wa Baali lakini hakuna anayejibu kwa sababu hakuna anayesikia ingawa zina masikio. Kwa nini unahangaika na miungu mtu unayenisikia kwenye YouTube? Kwa nini unahangaika na waganga wa kienyeji ambao hawana majibu zaidi ya uongo? Yuko Mungu wa kweli mwenye kusikia, masikio yake anasikia, sikio lake sio zito wala mkono wake haujapungua. Yeye ndiye Mungu wa kweli na huyo ndiye Bwana ambaye tunamwabudu katika madhabahu ya Adonai Mivumoni. Huyo ndiye Mungu wa kweli ambaye tunamwabudu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wakaita Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema Baali utusikie, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakarukaruka juu ya madhabahu kama pipi. Ewe Baali, Baali wewe mbona usikie? Baali tunakuita. Wanarukaruka juu ya madhabahu, wanarukaruka, lakini hakuna sauti wala hakuna aliyefanyaje, aliyejibu. Bwana asifiwe. Ikawa wakati wa adhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza au ana shughuli nyingi. Ana shughuli nyingi, au mwenzenu nyie mnaita hapa Dar es Salaam, mwenzenu kasafiri kenda Morogoro au amesafiri. Unajua tulichokisema sifa kuu za nne, Mungu yuko mahali kote. Sasa Elia anawafanyia zaka, Mungu wenu nyie hayuko mahali pote, labda akasafiri, nyie ongezeni sauti. Wa kwangu mimi yuko mahali kote, wa kwenu hayupo, kasafiri labda, hebu ongezeni sauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Au labda kalala, muamsheni. Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na vyembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikawachuruzika. Ikawa wakati wa dhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia. Zina macho lakini hazi. Kisha Eliya akawaambia watu, nikaribieni mimi, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika, akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa jina lako litakuwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu ya mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya mbegu ukizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkatakata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa manne maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Najua siri ya tatu, siri ya namba 3 naijua. Amen. Bwana asifiwe sana. Maana hapa namuita Mungu mzima mzima, Baba, Mwana, Roho. Amen. Fanyeni mara ya tatu. Haleluya. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. Bwana asifiwe sana. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana, ndipo moto wa Bwana ukashuka, ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa Na kuni na mawe hata na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokwemo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi wakisema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Maana yake wamejua kwamba Baali hana lolote, wakajua kwamba Baali si Mungu isipokuwa Bwana ndiye nani? Neno Mungu aliye hai linamtofautisha Mungu na miungu. Bwana asifiwe sana. Ukitaka watu wakutofautishe Mungu unayemwabudu ni Mungu aina gani, tafuta Mungu aliye hai uwe naye katika maisha yako. Eliya alikuwa na kiu ya kutaka Mungu wake ajulikane. Mungu wake ajulikane. Tamani na wewe Mungu wako ajitofautishe, ajulikane kwamba unaye Mungu aliye hai. Kwa hiyo jambo la kwanza tunaposema ni Mungu aliye hai, sifa hii inamtofautisha Mungu na miungu. Ukimwelewa Mungu katika sifa hii, Bwana asifiwe sana. Kwanza itafanya maisha yako yaweze kuwa maisha yenye kumsifu Mungu aliye hai, kwa sababu atakuwa anaonekana katika maisha yako. Maisha yako yatajaa sifa, kwa sababu Mungu aliye hai ukimfahamu kwa jinsi hiyo, manake mabadiliko katika maisha yako ya kumsifu Mungu yataonekana na nguvu ya Mungu itatembea katika maisha yako.